Sababu zao ni zipi?
Wanasema hawajakuwa kwa sababu kwanza tunanunua bado wachezaji wale wale wa bei rahisi. Umeelewa? Wenzetu wanachukua mchezaji wa bilioni labda 6. Sisi tunaenda kumchukua mtu wa bilioni, yani sisi tunaenda kuchukua mtu, yani tumezidi sana kumchukua mtu milioni 700. 500, 100 ngapi? Kwa hiyo ina maana bado tunaendelea yule yule kuokoteza. Ndio watu wanachokilalamikia.
Mchezaji wa bei ya juu kabisa kwenye ligi ya Tanzania
Yeah.
ni nani?
Hajafika bilioni 1, hatuna mchezaji wa bilioni.
Mchezaji wa juu kabisa ni nani so far?
Mchezaji wa juu kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi mimi naweza kusema ni Faisal.
Faisal Toto.
Faisal.
Ambaye yeye thamani yake sokoni inaweza kuwa ni pesa ngapi?
Thamani yake inaweza kufika hata milioni 800.
Milioni 800.
Yeah. Ambao kapewa na Azam. Kapewa mzigo.
Huyo ndo
Yeah. 800 kapewa mzigo 800. Hamna mchezaji wa B mtajie hapa. Alipewa bilioni 1. Fei Toto, yani Fei Toto kwa ligi ya ndani hakuna, kwa sababu kwanza mshahara wake wenyewe mkubwa. Unajua anachukua shilingi ngapi Fei?
anachukua shilingi ngapi?
Anachukua 50.
Milioni 50.
Mshahara kwa mwezi. 50 kwa
Huyo ndo mchezaji anayelipwa vizuri kwenye ligi ya Tanzania, NBC Premier.
Fei. Fei 50 anachukua. Nitafutie mtu mwingine anachukua hela zaidi ya Fei 50.
Ishara zipi zinazokuonyesha kwamba tunakoelekea ni pazuri?
Ishara ukiangalia kwa ukaribu, kwanza tumeanza kucheza fainali shirikisho. Yanga akacheza fainali, Simba akacheza fainali, hii fainali ya pili anacheza shirikisho. Kwa hiyo ina maana tunakuwa kisoka. Tunazidi kupiga hatua. Kwa hiyo hapa tunataka klabu bingwa sasa. Tutoke kwenye shirikisho, tuende kwenye klabu bingwa, tufike hata nusu. Ndio malengo yetu, vilabu vyetu hivi. Yeah, tufike hata nusu, iwe Simba au Yanga.
Swala la Folz kuchomolewa Yanga lilikuwa ni akili.
Nani ni kweli ni sawa, ndio mpira ulivyo. Mpira si unaonekana uwanjani. Nani wa kulaumiwa? Sio wachezaji, wa kulaumiwa ni mwalimu kwenye football. Kama mwalimu haonyeshi kinachotakiwa kuonekana, lazima watu wakufukuze. Kocha ameajiriwa ili afukuzwe. Kama timu haifanyi vizuri ataondoka. Hata awe vipi, hawezi kudumu. Mpira ndio ulivyo. Atakuja, ataondoka mwingine, atakuja, ataondoka mwingine, ndio mpira ulivyo. Ndio nataka kina Fei Toto wawe kama 10 au 8.
Nitaje kama watano hivi. Ambao nadhani hawapewi heshima inayostahili. Wanatakiwa kupewa heshima.
Kuna kama mwalimu, kuna Mudathir Yahya Abbas. Kuna vijana wanachipukia hapa kina Mligo hawa wanakuja. Kuna kina Nangu hawa wanakuja, kuna Yakubu Suleiman wanakuja. Ina maana tukiendelea kuwapa exposure hawa, kuna wengine nao watatokea vile vile.
Mpira wa Simba chini ya kocha Pantev unauongeleaje?
Mimi nasema kwa asilimia wamepiga kidogo, tufanye katika 100 wamepata 60. Bado hawajapata ile 100 inavyotakiwa, wamepata kama 60. Wamepata 60. Timu imecheza vizuri, imefikia 60, hawajafika ile 100. Ile Simba yenyewe inatakiwa, Simba yenyewe ya pasi, piga pasi tuende kwao.
Upande wa Young Africans, nani apewe ile timu sasa hivi?
Gamondi bado ni best coach, timu ilikuwa inacheza vizuri sawa sawa kabisa, bado ni best coach, anaweza kurudi. Sio uchawi, anarudi, si ndio mpira ulivyo.
Wewe unashauri vipi kwenye hilo?
Mimi nashauri akiweza kurudi Gamondi anaweza kurudi, akiweza kurudi Nabi anaweza kurudi. Huo ni mpira, anaweza kurudi kwa sababu bado ana ubora. Kwa sababu kama Nabi ametoka Kaizer Chiefs, lakini timu haikufanya vizuri, wamemtupia vilago, lakini bado ni kocha bora. Mpira ndio ulivyo, mpira una upepo. Anaweza akarudi Yanga upepo kwa ule ule wa Nabi. Kwa hiyo ni swala la kawaida tu kurudi.
Kwa hiyo nadhani pia ni wazo zuri Gamondi kurudi Yanga.
Wazo zuri tu, haina shida. Haina shida.
Maana tunaona watoto wa Singida wanavyosumbua.
Ndio maana nimekwambia bado ni mwalimu mzuri sana na soka letu analijua la Tanzania. Kwa hiyo mimi sina shaka juu yake.
Uwezo wa wachezaji wa Singida unaona ukicompete kwenye ligi ya ndani kumpa upinzani Simba na Yanga, nadhani anaweza kamaliza top 4.
Yeah. Sana sana. Top 4 lazima amalize Singida, wako vizuri, wanacheza mpira vizuri, wako vizuri na wachezaji wazuri. Wameongezeka Chama, kaongezeka Aucho pale. Wachezaji wako wengi sana pale.
Anaweza kabeba kombe. Anaweza
Ikitokea watu wakiteleza anaweza akanani kombe. Ikitokea akiteleza.
akakunyang'anya.
Akitokea akiteleza wakubwa anaweza akachukua.
Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi Simba Sports.
Wewe Simba Sports.
Yeah.
Mimi katika stories zilizokuwa tunapiga hapa nikawa najua labda wewe ni Yanga hapa.
Mimi sio Yanga. Mimi naongea reality ya mpira.
Unaongea reality ya
Mimi siongei ule ushabiki unazi, no.
mfumo wa Pantev umeuona.
Nimeuona.
Unakosa nini?
Mimi nadhani ni
Au una utofauti gani na mfumo ambao tunauzoea wa Simba Sports Club ya miaka ya nyuma?
Simba siku zote ni watu wa kupiga pasi nyingi. Ndio mfumo wa Simba. Pasi nyingi tunakwenda. Pasi nyingi kwa Simba sio watu kujilinda. Mpira sio kupaki basi, si mpira wa kupaki basi tulikuwa hatuna. Tangia kipindi hicho cha kina Hasani Hafifu, sio kina Chumila, Wakina Idi Selemani, tulikuwa hatuna hiyo.
Ndio.
Yani sisi tulikuwa tunapiga pasi tunaondoka. Yani tangia enzi ya kina kocha Popadic, kuna mtu alikuwa anaitwa kocha Popadic, alikuja Simba hapa. Simba ilikuwa ya moto sana, zilikuwa zinapigwa pasi mpaka unakimbia.
Unadhani Pantev anarudisha mpira?
Anaweza akairudisha Simba ile. Nimeona anaweza akarudisha.
Mpira wake wa juzi umekupa hiyo picha.
Nimeona kwa sababu nimeona kuna watu wamebadilika sana. Nimeona kuna watu wamebadilika sana, ukimuona mtu unamuona kabisa ana kofi. Kwa sababu kaenda kumpa nafasi kama Nangu. Nangu ndo mechi yake ya kwanza kucheza Simba Sports ya klabu bingwa kwa mashindano haya. Lakini mwalimu amemwamini akamwambia nenda kazime pale.
Lazima
Kazima na katia goli. Kwa hiyo ina maana akamtengenezea confidence na ana uwezo wa kufanya kitu chochote.
Kibu D performance yake aliyoionyesha, unadhani ni performance ambayo inachangiwa na ujio wa kocha mpya?
Kibudii kwenye mashindano haya, Kibudii yani kama nyumbani vile. Kwa sababu habahatishi, Kibudii ashatutoa sana sehemu, ashatutoa kimasomaso sehemu za maana. Kwa hiyo yani hii kama anapita tu anapiga msasa. Kwa hiyo Kibu hata aje mwalimu gani kwenye mashindano haya, Kibu ni balaa. Kwanza Simba kwa game iliyochezwa jana ukiangalia unaona kabisa timu iko fiziki. Timu iko vizuri kwa mchezaji mmoja mmoja, watu wanagongana, watu wanakimbia, timu ina fitness ya kutosha. Unauona kabisa mpira, mchezaji anakwenda, anafika, anakaba, anarudi. Yaani unaona kabisa kila mchezaji anatoka jasho kwa ajili ya Simba Sports. Huo ndio mpira unatakiwa kuchezwa. Yeah.
Neno moja la mwisho bwana kwa wana Simba. Neno moja la mwisho kwa wana Simba wenzako.
Mimi nasema tumpe muda mwalimu Pantev. Nadhani anaweza kutufikisha mbali zaidi.
Yanga unawaambia nini? Yanga hawana kocha sasa hivi.
Yanga watafute kocha.
Watafute kocha.
Watafute kocha. GAMONDI arudi tu. Arudi kuna nini kumeza matapishi yako mwenyewe haina shida. Arudi tu, bado mwalimu mzuri tu. Mimi nawashauri arudi. Atawasaidia.
Bwana asante sana.
Asante sana.
Wewe jina lako nani na almaarufu kama nani hapa?
Mimi naitwa Isaac Chengula.
Isaac almaarufu.
Mimi ni katibu wa Umoja wa Makumbusho Posta.